Yes, kama kawaida basi Mungu ana bless tena. Nadhani tuko katika chuma kikali kabisa hichi hapa wanakiita as a Black Fighter. Lakini kwanza kabla tujaanza katika episode ya 8, tunapata mdhamini huyu hapa wanamuita GM Telephone. Huyu jamaa anapatikana ndani ya stendi kubwa, au sio? Anauza smartphone za ukweli, au sio? Ikiwa memory card na flash pia zinapatikana pale kwa GM Telephone, au vipi? Simu kalikali kama hizi hapo unaziona, flat screen kama hizo hapo pia ziko kwa GM Telephone, au sio? Kwa bei rahisi unaweza ukafika pale.
Baby, oh,
Laptop za ukweli pia zinapatikana kwa GM. Pia mikoba ya kuna mama pia inapatikana pale kwa bei cheap cheap, au sio?
unichunguze,
Huyo ni GM Telephone, stendi kubwa tu pale,
gombane, tuzozane, tuzozane, sikusema
mabasi ya mkoani tu, stendi kubwa. Umeona mikoba ya ukweli hiyo hapo. Basi unavyofika kwa GM Telephone, basi moja kwa moja saa za ukweli kama hizo ambao unaziona kwa bei rahisi kabisa, yani na bure. Kwa hiyo unavyofika pale kwa GM, gita kama hizo hapo. Huyo ni GM wa ukweli. Basi moja kwa moja pia move za madijo wa A-Town City unaweza ukazipata pale kwa GM Telephone.
sababu na njia ya kuniacha
Haya, pia madi diski ya kutosha terabyte 5 6, wewe tu terabyte 1,
acha mimi ya go breaking my heart and then I'm in the
memory card, flash, simu za Nokia, au sio? Kwa 20,000, 30,000, wewe tu. Power bank za ukweli basi unapata pale headphone. Huyu ni GM wa telefoni wa ukweli, au sio? Hakuna mwingine pale ndani stendi kubwa, kidume. Huyu ni kidume wa ukweli, GM wa telefoni, au sio? Mdhamini wa ukweli. Haya, movie za Korea, China pia zinapatikana pale pale kwa GM wa telefoni. Bombay kama kawaida pia zinapatikana kwa GM wa telefoni wa ukweli. Si mchezo. Haya mambo hayo. Namba zake za simu hizi hapo. Huyo ni GM wa ukweli. Asante, bila kuchelewa basi tunaanza kigongo hichi hapo cha ukweli. Asante sana. Bila kuchelewa tuko na mashine hii hapa wanaita The Black Fighter. Chini ya usimamizi mkubwa wa Kali Pizo Mwamba, Kali P, Kali popote, Kali Pizo Mwamba kama kawa. Jab Production tena kwa mara nyingine ambayo iko ndani ya Ngusero Om City Om kama kawaida, ndipo napozimia mimi pale, au sio? Unapofika pale ndani ya studio ambayo imeandikwa Jab Production pale unakutana na Habibu kama kawaida, anakusababishia mavitu ya ukweli. Ni mkabala kabisa na zahanati tu hapo kwa saluni ya Max Boy. Basi unapozama ndani kabisa hapo unakuja unajipatia move zote latest za Kichina, za Kikorea, za Kinigeria, basi unazipata pale. Asi move ni dunia pale. Jab Production, ingia ndani basi moja kwa moja, wakazi wa Ngusero pale mnafikia pale, sawa eh? Katika ofisi ya Jab Production tena kwa mara nyingine unakutana na Habibu Banga kama kawa. Lakini vile vile bila tunavuta pale ndani ya Mbauda stand ya Mirongo. Ule tunakutana na Young Master kama kawaida, unapata flat screen za ukweli basi zinapatikana pale. Simu kalikali zote zinapatikana pale, smartphone za ukweli zinapatikana pale, na move zote za madj wa A-Town City unazipata pale. Tunavuta pale pia Mbauda sokoni pale kwa jirani, au sio? Unapata move zote latest pia zinapatikana pale, ikiwa flat screen, move zote latest zinapatikana pale, simu kalikali zote, memory card, MT DVD pia zinapatikana pale. Basi kama kawaida, wewe ni Kali Pizo Mwamba kama kawa, 0743279589. Hizo namba za Kali Pizo. Tuendelee katika sehemu ya 8. Yes, hii ni sehemu ya 8. Mashine tunazidi kusonga mbele.
的李老板打过交道，也算是熟人。希望这些首饰能在他这儿当个好价钱，这样也算是能帮一帮你爹。
二娘，你真要把他们都当了？
Yes. Basi hii ni episodi ya 8. Mashine hii hapa inazidi kusonga mbele. Hapa tulipoishia ndipo ambapo tunapoanzia.
常请。
Basi kama mama karibu ndani. Bidi mama akaribie, si mchezo. Na jinsi mambo yanavyokwenda taratibu bila shaka yoyote. Bablai ni noma.
啊，魏夫人，
Anaambia karibu sana mama. Abidi akaribia hapa.
沙老板，
Anaambia mheshimiwa, nadhani kwamba nimepata kuweza kuwaleta wageni, sawa?
这两位是
Anaambia basi asante sana.
陈州武馆魏鸿生魏师傅的夫人和女儿，
Anaambia walikuwa hapo nakusubiria.
这位是沧州商会，
Lakini sikuwapa amri ya kupata kuweza kuingia katika eneo hili.
是我们这儿的李老板啊，因为有病已经回乡去了。
Lakini nadhani kwamba hakuna tatizo. Wanahitaji kuonana na wewe kidogo kwa ajili ya kujaribu kidogo kwa ajili ya kuzungumza.
了，
小姐，
Anaambia mama, karibu sana ukae.
谢谢。
Anaambia asante. Bidi akaribie pale ili hatimaye waweze kuongea.
老板不在了，
Anaambia ni sawa.
你可以跟我说啊。
Najua kwamba leo ulikuwa na mazungumzo na mimi na ilikuwa ni muhimu sana uweze kuniona, sio?
不客气，不拐弯抹角了，是有事相求的。
Akaambia ni kweli. Anasema kwamba nilifanya juu chini ili nipate kuweza kukuona, lakini kuna kitu kidogo tu ambacho nimepata kukuletea. Alishangaa.
您
Mama ameleta kibanio na nini, vitu vya thamani sana ambavyo hivi ni kwa ajili tu.
魏红是神州武馆，
Nadhani kwamba usishangae sana juu haya.
所以我
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu la muhimu sana kukuweza kukomba.
魏师傅
Ndio maana akaweza kumletea moja kati ya zawadi hii.
也是有口皆碑，
Ambatanisha na moja kati ya zawadi hiyo hapo.
既然这，您说个数。
Anasema ni sawa, kwa nini umefanya yote haya?
您了沙老
Kwa nini umepata kuletea zawadi haya?
这些首饰
Kwa nini umependa yaani ni sawa sawa mama ameleta kile ambacho alichokiona kwamba kinastahili kwamba apate kumletea.
400大洋吧。
这样
Aliona kwamba ni zawadi ya kipekee zaidi.
说明你信得过我沙某人。
Anaamini sawa, sasa hebu niambie ni kitu gani ambacho wewe unachokihitaji zaidi kukiweza kukifanya.
什么时候想出当？
Anasema ni kwamba kwa sasa anataka pia Lee hatimaye kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili wanataka kuweza wapatanishe kidogo, waweze kupatana wandugu wawili wale, kwa sababu mambo kidogo yanakuwa tofauti tofauti.
500大洋。
老板，
Ili ni jambo kwa kweli ilikuwa linapata kuweza kumchanganya sana mwanamama huyu.
来，魏夫人，
Ndio hicho ambacho anachoomba zaidi, kwamba kuhakikisha kwamba jambo hili basi mambo yote yanapata kukamilika bila shaka.
我们今天真的是遇到贵人了。
Anaamini nadhani kwamba mama akaambiwa sio na wasiwasi kwamba jambo hilo watapata kuweza kulifanyia kazi na mipangilio itakwenda sawa sawa bila shaka yoyote.
平时做人的，以后做人啊，好人有好报的。
嗯，我知道了。
Ndicho ambacho anachokisema kwamba
莫先生回来了，
啊，上次找莫先生算完卦，
anasema kwamba labda usiogope juu haya
我们去见见他吧。
嗯，
wala usio na wasiwasi.
我又不是不出钱，我就想见识见识这位莫先生。
这位小姐，
Anaambia sijali Chunchi,
我看
kila kitu nadhani kitakuwa sawa kwako.
来吧。
你这儿不是现在也没有人吗？为什么要改天呀？这个莫先生的
Binti alikuwa na wasiwasi, bibi Chunchi alikuwa na wasiwasi mkubwa, lakini jamaa alishamueleza kwamba bibie aondoe wasiwasi juu haya.
凡事规矩，算卦这种事情，
Usijaribu kuweza kufuatilia mambo mengine ambayo hayana msingi.
都让莫出息，
Cha msingi ni kuangalia kile cha kwako ambacho kinachokufaa kustahili kukifanya.
要对得起。
Jaribu uweze kukifanya.
这不是杨小姐吗？
Sasa wewe ni nini haswa unachokifikiria sana bibie?
会
Ukae ukitulia.
我们是来谢谢莫先生的。刚刚听说你也想要见莫先生啊？
是啊，我听说这个莫先生很厉害，我
Ambie bibie Sha, naomba tafadhali sana.
没有见着。
Hicho ndicho ambacho nataka kwamba kuweza kuhakikisha kwamba baba yangu mimi
你好，小兄弟，这次我
Nataka kwamba nielewe, kwa sababu kuna kitu ambacho kuna kamradi fulani ambacho binti Bibi Chunchia alikuwa anataka kuweza kukifanya, lakini babake alikuwa hataki kuweza kumuelewa.
们想，
Lakini jamaa alichomwambia kwamba ajaribu kuweza kufikiria mambo mengine ambayo yanapata kuweza kuwa ni ya msingi sana kwake.
杨小姐，别着急啊。
Ambe basi hakuna tatizo. Shia pamoja na huyu binti ambaye wanamuita Chunchia, basi moja kwa moja akaambia usijali, kuna jambo fulani ambalo nitakuonesha. Kuna mtabiri mmoja ambaye anaitwa Michael ambaye alimpeleka hapa. Huyu jamaa ni kipofu.
我们这次来是专程感谢你的。
Ambaye basi nadhani kwamba hakuna tatizo, kwamba amemleta hapa Chunchia kwa ajili ya kuweza kuangalia ramli yake kwamba hata ifanyaje vipi.
请我脸了。
Anaambia binti anaonekana kwamba ni binti ambapo anajihisi kwamba ni mtu ambapo hana bahati,
我们这是有规矩的，
lakini nadhani kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu anabidi anyamaze kwamba hajui kwamba maelezo yake ataeleza vipi.
担心的都快生病了，还好你告诉他我。
Bibi Chunchia akabidi kusikiliza kwamba kile ambacho anachokitaji kwamba ahakikishe kwamba best yake anamsaidia.
做人但求人在做，天在看，善恶终有报，不是不报，时辰未到。
Bibi Shia anaambia ni binti ambapo umepata kuweza kuandaliwa na moja kati ya babako, kwa sababu babako anajua kabisa kwamba baadaye anajua kwamba ni mtu ambapo atakuja kukuozesha baadaye, kwa sababu anataka ni mtu ambapo yani anamtaka mtu ambapo mwenye fedha na ni mtu mwenye uelewa fulani hivi,
长命百。
莫先生，
kwamba hahitaji kwamba binti yake haje kuposwa na mtu yoyote ambapo ni maskini.
莫先生，我是刚从国外留学回来不久，
Ndio maana anahitaji kumtunza binti yake, anahitaji kumhusisha katika masuala fulani ya kikazi kidogo.
我十分
Anaambia wewe unayajuaje yote haya?
见是怎么帮人
Bibi Chunchia akabidi kuweza kumueleza Michael kwamba yeye anajua vipi na huyu bwana ni kipofu. Anaambia hichi ni kipaji ambacho nilichopewa na Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujua
算了三
吧？
jinsi mtu alivyo na muonekano wake.
规矩不能破。
Anaambia ni binti ambapo mimi nikikutazama katika macho yangu, wewe ni binti mrembo sana Bibi Chunchia.
人啊，
以后有什么需要的，
Sasa ina maana kwamba
找我。
好的。
usipate kuweza kuniuliza maswali mengi ambayo kwamba heti kwamba unajua jua vipi haya maswala.
我好吧。
Bibi Shia akamweleza kwamba sikia Bibi Chunchia, wewe tulia, kaa utulie, kwa sababu huyu jamaa ni mtu ambapo anaamini. Sasa binti anataka kuhakikisha kwamba huyu mtu anaona vipi.
莫先生，
Wewe bwana ni kipofu au ni vipi? Mbona unaonaje? Ana muonekano wake na nini? Yani anajua kila kitu, anafahamu.
啊，杨小姐，
Anaambia huyu ni kipofu na ni mtu ambapo anahisi.
早点休。
Ina maana kwamba anajua jinsi gani ambavyo jinsi ulivyo, muonekano wako na nini, ni vitu ambapo unavyofahamu. Binti akuamini, nataka kujua huyu jamaa ni kipofu kweli au ni vipi? Alimwangalia mara mbili mbili, akaona huyu jamaa akabidi aondoke, akamwacha Michael yuko pale. Je, huyu jamaa ni kipofu kweli au ni vipi? Au ana siri yake? Ana lake jambo sana Michael. Sidhani kama huyu jamaa ni kipofu. Ana siri kubwa. Alicheka na kutabasamu.
小姐回来了。
张妈，
哎，
Bibi Chunchia kabidi aingie ndani. Basi mama alibidi amfungulie mlango ili azame ndani. Ni mtoto wa kitajiri, lakini ni binti mwenye mashauzi kweli yani.
怎么不高兴了？
Anaambia, niambie umetoka wapi sasa hivi?
谁惹我？
Wapi ulikuwepo? Hem niambie nini kimekusibu?
这算命的瞎子可真狂，
Akamwambia baba, mimi niko zangu katika matembezi.
说要
Wewe unataka mpaka ujue mimi kwamba sehemu nilipo,
哪个算卦的这么不知道？
sehemu nilipokwenda?
我的文
Akamwambia ndio, lazima nijue, nifahamu mimi ni babako bana. Sitaki mwanangu puyange puyange bwana.
就打电话派人把他那个……
Hivi ni vitu ambavyo mimi nataka nivifahamu.
哎，爹，不用了。
Akamwambia wewe unataka ni pia nikukataze usipate kutoka hapa hapa ndani? Akamwambia nakutania bana.
哎呀，
Usijali binti yangu, siwezi kupigia simu.
你要算
Unajua mimi babako bana na kujali.
那我要算命，
Akamwambia kweli baba, unajua umenipiga mkwara wa hatari. Unajua eh?
在天边，近在眼前。
Akamwambia lazima pia mwanangu nikupe majoto majoto kidogo wewe.
你什么时候会算卦了？
我逗你，那我
Akaambia wewe ni binti yangu ambaye nakuamini sana.
是想测测自己的前程，对？
Na naamini kabisa kwamba wewe ndo kila kitu kwangu. Si unajua?
知道，
Na wewe ni moja kati ya mtu ambapo ni mrithi wangu.
还是再出国出远门，是不是？
Kwa hiyo naomba uondoe wasiwasi.
对呀，对呀，来来来来来来来，
Usijali, usijali, njoo, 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 kaa karibu na mimi, kaa karibu na mimi.
嘿嘿嘿，
爹，先看。
Akaambia baba, hebu unaweza pia ukanitabiria nyota yangu? Oh, ngoja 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 ngoja, subiri subiri kidogo.
你这命相上
Anaambia binti yangu, una nyota nzuri sana.
不宜出远门，留在仓。
Una nyota kipekee. Sababu mimi nilikuwa nasomea habari ya nyota, lakini naamini kwamba hauna nyota mbaya.
我儿想让我留在您身边。
孩子，爹的地盘，
Akaambia usijali. Wewe nyota yako ni ya kipekee sana, ni nyota ambayo ni ya kitajiri,
那没错啊。
ambayo sio nyota ya gundu. Yaani baba anaamini kwamba binti yake ana nyota nzuri, kwamba akiangalia na jinsi ambavyo anavyoelewa yeye katika uelewa wake.
您的贵宾到了。
啊，快请。
Akaambia basi mheshimiwa, kuna mgeni hapa. Akaambia basi mkaribishe ingie. Kafungwa mlango taratibu, bila shaka mtu huyo amevalia
什么的坐，
vipi mheshimiwa? Kabidi ampe heshima yake kama kawaida.
请坐。
Niambie mheshimiwa, karibu sana. Kabidi ampe heshima kama kawa.
事儿办得怎么样了？
Kama unamkumbuka huyu mtu alikuwa anaitwa Mr. U.
我找人去刺杀叶宗，
U, kumbuka alikuwa na bifu kubwa sana na ni mtu ambapo alipata kuweza kuaibishwa na yule master mkuu.
他的两金窗就
Umenielewa? Sasa amekuja sasa hivi kwa amu nyingine na anataka pia kuwamaliza mmoja kati ya maadui zake.
叶山
Anasema mheshimiwa, nadhani kaa chini, kaa chini. Kabidi akae chini atulie.
叶宗寿是一代武术宗，
Anaambia najua kwamba usiwe na wasiwasi juu haya.
不过这也好，
Naamini kila kitu kitakuwa sawa juu ya mipangilio yangu ya kuhakikisha kwamba plani nataka uweze kuitimiza, kwa sababu wewe ni moja kati ya mtu ambaye nakuaminia.
越容
魏太太去我，
Anaamini sawa.
所以
Naomba mheshimiwa uondoe shaka juu haya, kwa sababu mimi niko nyuma pamoja nawe.
金疮散
Anasema kwamba hicho ndio kitu ambacho alikuwa anachokihitaji, maneno mazuri kama hayo.
拿到这个药方。
Anasema mmefika katika hatua nzuri ambayo nimeiona kwamba mtu ambapo alikuwa na uhasama na mimi kipindi kirefu, naamini kwa sasa ameshatangulia mbele za haki, lakini bado kuna wapuuzi wengine ambao hao wanatakiwa moja kwa moja wapate kuangamia taratibu.
那他是谁呀？
Lakini wakati pale mazungumzo yanapata kuendelea, lakini inaonekana kuna mtu pia anakuja pale pale katika sehemu hii. Basi akatia heshima, lakini huyu anaonekana ni kamanda, yule kamanda wa polisi.
介绍一下，这位是
Pia ni miongoni ambapo anajuana na Mr. U.
沙国宗，沙老板，
Anaambia sawa, wanaonekana kwamba hao ni watu wakubwa, ni watu ambapo wanashirikiana kwa pamoja. Kama unamjua kamanda, ni kamanda mmoja wa polisi ambapo anaonekana kwamba anashirikiana sana na Mr. U.
鼎力相助，我们这回这事儿啊，肯定是办得顺顺利利的，是吧？
Anasema ni sawa, ni watu ambapo wanafahamiana wote, ni wazee wa adili moja, kwamba mipango yao inakwenda vizuri.
好朋友。
杨局长，坐。
Anaambia nadhani kwamba kuna wasiwasi mheshimiwa, tuendelee kuweza kukaa kwa pamoja na tujue kwamba tutafanyaje. Basi hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda, mipango inaendelea, watu wazito.
跑了一天，累了吧？
还好啊，师傅啊，
爹啊，我们这两天跑了这么多地方，我就觉得呀，东大街有一栋房子最合适我们开武馆。
Anasema ni sawa.
间那栋房子
Anaambia ni kitu gani ambacho pia umepata kuweza kukijua mwanangu?
是不是离你二？
Hebu nipate kuweza kuniambia, kwa sababu usipate kunificha mimi babako.
不是，那有什么
Akaambia baba, mimi sijapata kuweza kuelewa chochote.
在那儿？
Ina maana kwamba nikijua ni mimi kama kuna chochote ambacho nitakifahamu nitakujuza, wala usijali, usiogope juu haya. Ambaye nashukuru sana kwa sababu najua kwamba mwanangu wewe ni mtu ambapo huwezi kunificha chochote.
再把屋不是
Na mimi chochote ninachokihitaji kuweza kukifanya kwamba ni kuweza kuhakikisha kwamba usawa pia unapatikana.
如果我们真的在叶氏武馆旁边重新开张的话，好像是在故意挑衅二叔，
Mama anasema kwamba kitu ambacho kinachotakiwa kwamba kuweza kuhakikisha kwamba ni amani tu ambayo inatakiwa kuweza kupatikana, hakuna kitu kingine zaidi ya hichi.
加深你们之间的矛盾。
Hicho ndicho ambacho alichoweza hatima yake kuweza kuhakikisha kwamba mipangilio yote basi hatima yake mambo yanakwenda vizuri bila shaka yoyote.
爹，你们俩还你们，而是纵容。再说了，我们好不容易找到这个地方，我们为什么要躲着？
Anaambia mama kitu ambacho mama pamoja na baba nataka niweze kuwafahamisha kitu kimoja, kwamba sisi tunachotaka zaidi kwamba amani pia ipate kuweza kupatikana na mipangilio yote
不讲理的机会，师爷爷的，是吗？
咱们只无论师叔，他肯定是不满意啊。
iweze kuwa sawa bila shaka.
在
Hicho ndicho ambacho mimi nachokitaja. Kama ni sawa, Feng anachoongea ni sawa, kwa sababu haina maana kuweza kulumbana pande hii na pande hii, na sisi wote ni watu wa moja ambao tunataka tuweze kuhakikisha kwamba jambo hili tuangalie usawa unakuwa wapi.
大间的房子再合意。
Akamwambia sawa, ni sawa. Hata mimi mwenyewe mimi napenda pia kujua kwamba mambo yanakwenda vipi, ili tuweze kujua kwamba plani yetu ya kuweza kuhakikisha kwamba usawa unapatikana. Lakini ile jambo hili ndugu yangu apate kuweza kuelewa, ila haya ananiona kwamba mimi ni mtu mbaya.
如果
Sasa ndio hivyo mambo yanavyokuwa.
哎呀，行，那咱们再出去找找，如果找不到，就按你二娘说的办。
Anasema ni sawa, anashukuru.
洪生早点歇。
啊。
Anashukuru kwa maongezi yao, maongezi mazuri yanavutia, atafanyia kazi kwa ufupi. Basi katika upande wa pili vijana wanaendelea kuweza kujifua kama kawaida, kama jinsi ambavyo inavyoonekana. Wanajifua namna hiyo.
打稳了，
Ambia hakikisha kwamba unakaa katika stamina ambayo inatakiwa.
出拳要有力。
Zing zing.
嗯，这样就好多了。继续练吧。
Basi anaendelea kuweza kumweka fiti kijana wake.
师傅，师傅，有件事情跟你说一下，大师伯要在咱们武馆对面开一个新的神州武馆。
什么？
Anasema kivipi?
跟我过不？
Inakuwaje?
你再去看看。
好。
Anaambia sawa, nitakuja kulifanyia kazi hili. Zing zing.
我们开我们的武馆，大师伯开大师伯，
Anaambia baba, nataka kuweza kuangalia katika upande mwingine, tujue kwamba mambo haya tunafanya vipi. Akamwambia subiri, mimi siwezi kupatana na huyu mtu, ni ngumu,
在我对面开，我
大师伯肯定
itakuwa ni vigumu. Akaniambia sikia, piga moyo konde,
面那个。
别说了，
achana na haya maswala,
我忍气吞声。
hakikisha kwamba maswala mengine
我叶氏武馆的名号，
unayafanya kama jinsi ambavyo unavyotakiwa,
给我来一个下马威！我叶善群不是那么好欺。
na ratiba yote inapopata kwenda na mipangilio juu ya kazi yao, basi bila shaka haya, hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Na Zing Zing anataka kuonana na Feng leo pembezoni kidogo mwa mji kwa ajili ya kujadili, lakini Feng aliweza kufika hapa, alitulia, lakini pia naye alikuwa na stress sana, kwa sababu naye alikuwa anataka amani, kitu inaitwa amani tu pekee. Undugu, unajua mkigombana ndugu kwa ndugu inakuwa sio vizuri, itakuwa hawezi kuwa sawa sawa.
启明，我们是来看看。
Anaambia ni sawa, najua kwamba umekaa hapa na
的挺好，我们
mpata kunisubiria hapa.
住在刘宝平家。
Anaambia ni sawa, ni kweli.
听说你爹要在我，
Nafikiria kwa sasa tunaonana kwa manati sana. Akaambia ni sawa, lakini tutajua kwamba mambo tutayaweka vipi, nadhani kila kitu kitakuwa fresh. Bado mambo ni mengi sana. Bibi Chuchung Chungchia sasa bado na mambo mazito. Babake ni moja kati ya mtu ambapo ni mtu mzito sana, ni inspector polisi. Sasa ni mtu wa kiongozi mkubwa. Lakini sasa unafikiria kwamba ni nini? Mambo ni mengi sana ambayo anapata kujiri, ila bwana mdogo anatuhitaji kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili analifanya hivi, lakini bado mambo ni mengi sana. Huyu ni Mameni Kali Pizo Mwamba tena. Katika namba zangu za simu ni 0743 27 95 89. Hizo ni namba zangu za simu. Kali Pizo Mwamba. Si mchezo. Basi kama kawa kama dawa kama kawaida. Bila kusahau Jab Production ofisi Ngusero Pale zahanati tu mkabala kabisa na zahanati unakuta Ja Production, kampuni kubwa, kampuni mama kama kawaida, inaanza nyota 5. Basi unapoingia pale unajipatia move zote latest za madijo wa 8 City, ikiwa empty DVD pamoja na flash memory card. Yes, ni huduma kama mbele vile, usio. Jacob Studio anapatikana pale ndani ya Mwishono, mashine ya kwanza tu mtaa wa Kalaiza. Huyu ni Jacobo Big Boss, bwana Jacobo, au sio? Move zote latest unazipata pale kwake, mzee mkubwa, mzee Kizito, mzee Kigogo, bwana Jacobo, au sio? Tuko pamoja, tuko sambamba, tunazidi kuwakilisha ile chama la uvuja jasho kama kawaida. Huyu ni Mameni Kali Pizo Mwamba, kama kawa kama dawa, tunazidi kusababisha hizi pande hizi. Kumbuka hii ni sehemu ya 8, kitu ambacho nakiita the Black Fighter. Basi sehemu ya 9 inakuwaje? Kuna mambo mengi sana na season inaendelea kubamba zaidi, season inaendelea kuwa kali zaidi. Bwana, usimisi wala usikose episode ya 9, tujue kinaga ubaga inakuwaje. Mambo ni mengi sana. Bwana wewe, ni mautamu ndani ya season hii hapa, The Black Fighter.